Bunge limepitisha azimio juu ya mapendekezo ya Tanzania kuridhia kujiunga na mkataba wa wakala wa kimataifa wa nishati jadidifu IRENA la mwaka 2009 pamoja na azimio juu ya mapendekezo ya kuridhia mkataba wa kuanzisha taasisi ya dawa ya Afrika AMA la mwaka 2023. Maelezo juu ya azimio la IRENA yamewasilishwa bungeni na Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko, ambapo ameainisha manufaa saba ikiwemo kuimarika kwa kasi ya uendelezaji wa rasilimali za nishati jadidifu zilizopo nchini pamoja na kuimarika kwa gharama nafuu za upatikanaji wa nishati.
Mheshimiwa Naibu Spika, kuridhiwa kwa mkataba huu kutakuwa na manufaa yafuatayo. Kwanza, kuimarisha mchango wa nishati jadidifu katika uzalishaji wa nishati ya umeme hapa nchini. Mbili, nchi kupata taarifa na takwimu sahihi kuhusu masuala ya nishati jadidifu na pia fursa za uwekezaji katika nishati jadidifu zilizopo nchini. Tatu, kuimarisha utaalamu, teknolojia, utafiti, uelewa kuhusu nishati jadidifu kwa watoa maamuzi na wadau mbalimbali wa nishati. Pia kuimarisha uwekezaji wa mitaji, upatikanaji na ushauri wa kiufundi katika kuendeleza kwa nishati jadidifu. Kupungua kwa
Baada ya uwasilishaji wa azimio hilo, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu akapata wasaa wa kuwasilisha azimio juu ya mapendekezo ya kuridhia mkataba wa kuanzisha taasisi ya dawa Afrika AMA la mwaka 2023, huku akibainisha majukumu ya taasisi hiyo.
Tunaamini tutanufaika nalo kama nchi pale ambapo dawa imeshasajiliwa Tanzania na AMA wakaisajili, basi dawa hiyo inaweza kuuzwa katika nchi yoyote barani Afrika bila kufuata mifumo ya kuisajili katika nchi husika.
Kisha kamati za kudumu za bunge zikapata wasaa wa kutoa maoni na ushauri juu ya maazimio hayo, huku baadhi ya wabunge wakichangia maeneo muhimu yanayohitaji kuboreshwa.
Kwa kuzingatia maslahi ya nchi katika kuridhia mkataba huu wa AMA, baadhi ya ibara zinapendekezwa kufanya marekebisho baada ya mkataba kuridhiwa kwa ibara ya 36.
Manufaa ya kwanza ni kuimarika kwa mfumo wa udhibiti na kuweza kudhibiti bidhaa ambazo haziwezi kudhibitiwa kwa namna ya kawaida. Wametoa mfano kama bidhaa zinazotokana jenetiki au genetic connection.
Kuna haja ya kupitisha sheria hii, na mimi silaumu sana kwa kuchelewa, kwa sababu wasiwasi ni akili. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ninaamini muda mrefu uliochukuliwa imetusaidia sisi kujua kwa kina, wataalamu wetu kusimamia kwa kina. Kwa hiyo tusikimbie kusema tungefanya haraka. Hivyo walivyochelewa wamefanya vizuri, na sasa ndio wakati sahihi wa kutoa maamuzi.
Mapema wakati wa kikao hiki cha kwanza cha mkutano wa 13 wa Bunge, Spika Dr. Tulia Ackson alimwapisha mbunge mpya wa Mbarali Bahati Ndingo kufuatia ushindi aliopata kwenye uchaguzi mdogo uliofanyika mwezi Septemba baada ya aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Francis Mtega kufariki dunia.
Mimi Bahati Kenneth Ndingo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie.
Okuli Julius, Okuli Digital, Dodoma.